Vipi mtaalamu?
Safi.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Vipi maisha ya Simba anasemaje?
Maisha ya Simba kama unavyoyaona, furaha, upendo ndo kitu kikubwa sana.
Michezo mitano imesalia nyuma ya pointi 2 ya mpinzani mkuu. Pengine unaona ni msimu wa namna gani?
Ni msimu mzuri na pia ni competitive kama unavyoona. Mechi tano zimesalia na nyuma ya pointi 2, kwa hiyo bado sidhani kama tupo katika engo mbaya sana. Tupo kwenye engo nzuri, bado kuna nafasi kubwa ya kuweza kuwania ubingwa kwa sababu kuna pointi nyingi sana za kuendelea kupambania hapa.
Pengine kama mchezaji haikupi pressure au kuona mpinzani wako ajua amekupita pointi 2 na kila mechi kwani ni kama finali?
Pressure ipo lakini ni ya kiwango chake cha wastani na ndo nipo nadhani ni ya kiwango kizuri kwa sababu unakuwa hauwi kwenye comfort zone kwa sababu unajua kabisa kwamba na malengo inabidi niyafikie na malengo ili niyafikie inabidi niweze kufanya jambo hili kwa ustadi mkubwa, kwa asilimia kubwa ili tuweze kufikia hayo malengo.
Pengine ndani ya ligi yetu ya Tanzania Bara, pengine mchezaji gani unamtizama kama role model wako? Pengine au anakuvutia?
Wachezaji Tanzania wananivutia wengi.
Nitajie wawili tu ambao unaona hawa wananivutia.
Mi bwana Chama ananivutia. Ananivutia kumtazama na Iddi Nado naye ananivutia kumwangalia.
Kwa nini Chama na kwa nini Iddi Suleiman Nado?
Chama ananivutia jinsi ya uchezaji wake. Ehe, anavyocheza, movement zake ananivutia sana. Iddi Nado in terms of yani kuna namna fulani hivi ya wale mawinga ambao mimi nawapenda sana. Na ni nadra sana kukutana na mawinga kama Iddi Nado. Ni winga mzuri na ana vitu ambavyo mimi almost waga navipenda kuviangalia kutoka kwa winga.
Bwana Morice, kipindi unasoma kile ushawahi kupiga chimbo?
Eh, bwana. Mi chimbo bwana dai bwana. Shapigaga chimbo tamu nzima yani.
Yaani kitu gani hasa kilifanya upige chimbo?
Bwana shule mimi of course nilikuwa nafanya vizuri ila sikuwaga na ile passion sana ya shule kwa sababu mostly mimi kwanza shule nilipokuwa nasoma nilikuwa nasoma mbali mbali sana na nyumbani. Then ya kitu ambacho mimi nilikuwa napenda mpira kwa sababu sasa nilikuwa nikiangalia hapa nikienda shule nikitoka kwa mfano saa 11 hata yule mpira wetu wa jioni cha ndimu siwezi kuwahi kwa sababu nilikuwa nakaa Tabata afu nasoma Kigogo. Kwa hiyo yani da sio mchezo. Distance yake afu unaenda kwa miguu yani. Sababu unapita pale dampo pale ukisema uzunguke hivi na gari unaweza kufika kesho kutwa.
Pengine sasa usingekuwa mchezaji pengine na ulikuwa unapiga sana chimbo, pengine sasa hivi ungekuwa wapi?
Nadhani ningefika mahali ningekuwa tu naendelea mwendelezo mzuri katika career nzuri tu kwenye labda kwenye sehemu ya elimu kwa sababu hizo chimbo nimepiga, sio kwamba nimepiga chimbo nishafika sasa kipindi nasema okay kwamba mimi nataka nifike hapa. Hapana, ni hizo chimbo nimepiga huko nyuma nyuma huko nipo shule ya msingi huko. Lakini nilipofika sekondari hiyo form 1 form 2 pale unatoroka toroka, lakini then unavyoendelea huko unajua kabisa okay, sasa muda umefika, kuna maisha baada ya hapa mwisho wa siku nitakuja nitajitegemea. Wazazi watakuja kipindi nguvu nao zitawaishia sasa. Itabidi mimi ndo nijipambanie mwenyewe nijisimamie na niweze kusimamia familia. Kwa ukifika kwenye sehemu hiyo unakuwa unajua nini ufanye, lakini kule ulikuwa utoto tu.
Pengine kwa hapa sasa kwenye timu ndani ya Simba, pengine mchezaji gani ana hizo tabia yani? Mnaweza mkameingia nani mazoezini lakini dakika 5 kidogo atakajifanya anavaa viatu nini? Mambo mengi.
Hizo tabia hapa kwa sababu hapa sisi kama hivi tukishaanza program ya mazoezi na ndo tumeanza kama labda tunafanya lisali moja na nusu then lisali moja na nusu. Labda itokee tu kama hivyo imetokea incident labda mtu kapata maumivu nini lakini sio kwamba mtu yeye uchomoke ukadoji, hamna hiyo. Hizo tulikuwa tunafanya huko shule Alliance. Ukiona mbio unaenda unajificha nyuma ya geti unaangalia kwanza. Ukiona zimebaki raundi mbili tatu ndio unatokea.
Pengine hapa kuna mwanaume gani yani unajua huyu nikikaa naye silali hapa, nikiwa naye chumbani hapa silali hapa, inabidi tu nihame chumba.
Ulali? Hapa Chasambi na Kibabage hao ukiwa nao hao mnaweza mkalala asubuhi.
Oh, story haziishi na usumbufu mwingi.
Story na usumbufu mwingi yani. Na mostly kwamba tuna ile communication nzuri, kwa hiyo unakuta mostly tunakuwa na vitu vingi sana vya kuweza kuviongea.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru sana.